Shauri hivyo watumishi wa Mungu, ninajua niliwaambia mimi sio mimi napiga kampeni kwa habari ya Kristo. Tunatamani tuone watumishi wa Mungu wanaosimama kwa ajili ya kutuongoza ni wale wenye mioyo ya ibada, sio wale wenye mioyo ya ushirikina. Maana kama mtu ana moyo wa kishirikina hawezi kusimama na kuwaonea huruma watu, hawezi kusimama na kutetea wananchi wake. Niliwaambia kama kiongozi anakosa kuwa na moyo wa hofu ya Mungu, nikasema huyo kiongozi manake hata watu wake hawezi kuwaonea huruma, hawezi kuwasaidia. Na ndio maana nikashauri mimi kama mhubiri wa Injili, nikasema tunapoenda kupokea maoni ya watu ambao wanagombea, nikasema ni vizuri vya kuzingatia, sio maelekezo anatoa, maana wanaaidigi alafu hawatekelezi. Sasa nikashauri nikasema ni vizuri tuangalie nature yake ya ibada, ana hofu ya Mungu. Maana niliwaambia nikasema tukipata kiongozi mwenye hofu ya Mungu hakika atatusaidia. Haleluya, asubuhi ya leo. Haleluya, asubuhi ya leo. Sikiliza, ninajaribu kutoa maelekezo kwetu sisi wananchi. Ukipata kiongozi mwenye hofu ya Mungu, mwenye moyo wa ibada, sikiliza, watu wake atawaonea huruma, atawaombea, atawasaidia, kwa sababu sio kwa sababu ya sheria, kwa sababu ndani mwake mna roho bora, mna moyo wa hofu ya Mungu. Biblia inasema Danieli akapata kibali mbele ya mfalme kwa sababu ya roho bora ilikuwa inakaa ndani yake. Roho bora Mungu aliachilia kwa Danieli kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu wa kumcha Bwana. Sema amen asubuhi ya leo. Sikiliza, niliwaambia viongozi wa wizara zote, hata kama ni kiongozi wa familia, niliwaambia ni bora uwe ni mtu wa ibada. Ukitaka mema ya kujirie, ukitaka watu wakukubali, ni wewe mkubali Mungu. Amina, unanielewa asubuhi ya leo? Kama kiongozi ukitaka watu wakukubali, ni wewe mkubali Mungu kwanza. Ukimkubali Mungu na watu wanakukubali wewe, lakini kama wewe hautomkubali Mungu, sikiliza, nataka nikwambie kitu asubuhi ya leo. Utaona watu wanashindwa kukuelewa. Sikiliza, nimewaambia habari za kampeni, watu wanaahidi mambo lakini utekelezwaji inakuwa ni empty. Sasa nikasema ni bora tuangalie kiongozi mwenye hofu ya Mungu, anayependa ibada, anayependa kumcha Bwana. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Tuliangalia kwenye kitabu cha Zaburi. Naomba nisome kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 111. Zaburi ya 111. Naomba nisome pale, watumishi wa Bwana. Kuna mtu mwingine anasema, mtumishi, hii ipoje? Nataka nikwambie lengo la mtumishi wa Mungu ni kutaka kuwajenga wananchi pamoja na watu wa Mungu, kwamba tuelewe ya kwamba tunapopata viongozi wenye hofu ya Mungu inatusaidia kuwa na uhakika. Asubuhi ya leo neema ya Bwana itakuwa juu yako. Sikiliza anasemaje? Anasema hivi, mstari wa 10, anasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Watu wapendao ibada, kumcha Bwana, anasema ndio chanzo cha nini? Cha hekima. Anasema kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Anasema na wote